Na mpango wa Linda Mama uliozinduliwa mwaka 2016 umewafaidi kina mama kadhaa kote nchini kwa kuwawezesha kupata huduma za uzazi bila malipo. Beatrice Bange, ambaye ni muuguzi katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Migori, ameupongeza mpango huu akiutaja kuwa muhimu katika kusaidia kupunguza vifo vya kina mama katika kaunti hiyo.
Beatrice Awor, ambaye ni mama aliyejifungua watoto watatu katika kaunti ya Migori, ni mmoja wa wale waliofaidika na mpango wa Linda Mama. Mpango huo, ambao utagharamia huduma za kina mama mara nne kwa muda wa mwaka mmoja, gharama ya kujifungua, huduma za baada ya kujifungua na chanjo za mtoto, ulimfaidi pakubwa Beatrice, ambaye alikuwa amegunduliwa kuwa na tatizo la shinikizo la damu alipokuwa mjamzito.
Bleeding after delivery. She lost almost 1 liter of blood. So the nurses on duty there, we normally have a management for the postpartum hemorrhage, and they did well. The bleeding was handled well.
Nilijoin kwa sababu inasaidia mimi pamoja na watoto.
Kulingana na Beatrice Bange, ambaye ni muuguzi katika hospitali hiyo, wamefanikiwa kushughulikia matatizo mbalimbali ya kujifungua kwa hisani ya mpango huo.
So right now Linda Mama covers for the mother and the newborn, regardless the mother and all her babies. Either it's a one baby, two or three.
Aidha, Caroline Matinde mwenye umri wa miaka 19 alionyesha wasiwasi wake kwamba mpango wa Linda Mama hautaweza kugharamia afya yake pamoja na watoto wake kutokana na kukosa kusajiliwa upya kwa kadi yake.
Wameniambia Mama Rindi nachukua mtoto mmoja tu. Sasa naomba msaada kutoka kwenu venye mnaweza niokolea nitoke hosi.
Muuguzi Bange sasa anataka akina mama wahamasishwe kuhusu huduma zinazotolewa na mfumo huo ili kudumisha manufaa yake katika kupunguza idadi ya vifo vya akina mama na watoto wachanga. Dorina Range, Kurunzi Mashinani.